Yes, kama ni safari ya kutoka jijini Mwanza kuja jijini Dar es Salaam, basi tumesogea hadi mji kasoro bahari na kuzungumzia mji wa Morogoro. Tupo kwenye mwendelezo wa kumsaka mkali wa jiko kwa msimu wa tatu, na nikukumbushe tu kwamba mara ya mwisho tulikuwa na group ambalo lilikuwa inahusisha top 6, na katika ile top 6 tuliweza kuwapata wale washindi watatu ambao walifanikiwa kuingia kwenye top 4, lakini kuna wapo ambao waliingia kwenye danger zone ambao walikuwa ni watatu pia, binti mmoja, lakini pia vijana wa kiume wawili. Nikukumbushe tu kwamba tupo na SS Bakhresa and Company Limited, Asas Dairies, bila kuwasahau Luminarc Tanzania, lakini pia tupo na Leges ambao wanahakikisha kwamba jikoni pale kila kitu kinaenda sawa. Naitwa Suleiman Omari, karibu kwenye msimu wa tatu Mahanjumati Mkali wa Jiko, na leo tupo na group ambao lipo kwenye Danger Zone ambaye anahitajika mtu mmoja tu kuingia kwenye ile top 4 ya Mkali wa Jiko kwa msimu wa tatu. Twende mpaka ndani tujumuike na Chief Judge pamoja na Chef Abubakari waweze kutuambia leo hawa waliopo kwenye Danger Zone wanapaswa kufanya kitu gani ili tumpate huyo mmoja ambaye ataungana wenzake kuingia top 4.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey. Hello dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Here we are. Siku nyingine tena tunakutana.
Ndio.
Leo itakuwa siku ngumu kwenu na kwetu. Like we said last episode. Si ndio?
Ndio.
Na kabla tuendelea, ningependa kuambia kwamba nyinyi wote ni wapishi wazuri. So whatever happens today, tunaamini ita progress zaidi.
Sawa.
Na Napenda kuwashauri matokeo yote atakayotokea leo, kwa atakayebaki na atakayeondoka, spirit iendelee hiyo hiyo. Sawa?
Sawa.
Task ya leo itakuwa ni kupima uwezo wa mshiriki mmoja katika hao watatu ambaye kweli anastahili kuingia kwenye top 4, kwa sababu tunataka washiriki wa top 4 wawe washiriki wa kitofauti kabisa, na mtazamaji atakuwa anapozidi kuangalia ataona utofauti wa hapa tulipofikia na jinsi tutakavyoingia top 4, washiriki watakavyokuwa na perform. Kwa hiyo task ya leo kwanza tunataka kupata mshiriki ambaye atakidhi vigezo vyote 100 vya kuingia kwenye top 4. Na task ambayo watapatiwa leo ita proof kama kweli amepita, basi huyu kweli anastahili kuingia top 4. Na leo tuna surprise kidogo kwenu. Mohamed amekuwa anaogopa sana surprise siku hizi.
Leo ninavyotetea nafasi yangu ya Danger Zone, ningependa nipike na mume wangu akiwepo pia.
Namchagua mtu mmoja ambaye atawawakilisha watu wangu wa karibu, ambaye ni mke wangu mpenzi.
Tamani dada yangu kipenzi aje kunitizama mdogo wake, kwa sababu moja katika watu ambao waliniambia fanya hichi kitu ni yeye.
As we said, leo tuna surprise kwenu. Shusheni pumzi. Karibuni. Kila mtu atampata ndugu yake. Leo tumeona tuwaletee ndugu zenu kuwapa motisha, na najua mmewamisi kwa muda mrefu sana, mlikuwa camp hamjaonana nao.
Yeah.
Hawa mkutana na Habi. After so long. Musa, waambie watu ni nani amekutembelea leo?
No. Ah, okay. Leo nimetembelewa na dadangu kipenzi sana.
Okay.
Wala saidia.
Mohamed.
Mke wangu.
Mashallah. So I hope itawa motivate na pia itawapa nguvu kupigania mbaki hapo. Episode ya leo iko a bit challenging na tuliamua kuwaalika ndugu wa washiriki kwanza kuwapa ile moral support, lakini pia kama mtazamaji anavyojua walikuwa kwenye camp kwa muda wote huu, na maana hawajaonana na familia yao. Kwa hiyo tumetaka kuwapa a moral support, lakini pia kuwapa kitu cha kupigania, yani a reason to fight for. You know, uko kwenye competition unashindana, lakini you are doing it for someone maybe, ama mtu fulani anakupa ule ari ya kuendelea zaidi, si ndio? Eh, mnawaahidi nini?
Mimi nakuahidi kitu kizuri.
Mimi naahidi kushinda, kubaki kwenye mashindano.
Okay.
Mzungu akufanyie pesa.
Thank you.
Hawa. Ashakuwa mshindi. That's nice. Okay. Takaribia hapo nje mpate vinywaji kidogo, wakati sisi tunaendelea sasa na matumaki huku yaanze kunukia. Asanteni sana kwa kuchukua muda wenu kuja katika Mkali wa Jiko, na tunaahidi mtapata sahani nono leo.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Majina anaitwa Selemani Maige. Bihawa ni mke wangu.
Tukiwa ndani leo nitajitahidi kupika kwa kadri ya uwezo wangu wote na ujuzi wangu wote nilionao, ili nisiweze nikamwangusha mume wangu na familia yangu pia.
Naitwa Kulsum Shabani, ni mke wake na mshiriki Mohamed Abdallah.
Natumai leo nitakomaa kadri ya uwezo wangu. Mungu ani bless, nitafanya vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Asha Mfaume. Musa ni mdogo wangu wa pili.
Kupika mbele ya dada yangu hiyo inanifanya nijisikie na high confidence, kwa sababu moja katika watu ambao walikuwa wananisupport kwenye masuala ya kupika ni dada yangu, ananiambia bwana, watu wanapika hivi hivi hivi.
Okay.
Leo tuna task ya kitofauti kidogo. Tuko hapa kutengeneza top 4. So it's better it's clear from the beginning kwamba leo tutakuwa na elimination mbili. Kwa one of you ndo watapita kuingia kwenye top 4. Mbele pale kuna plate ambayo chef ameiandaa. Karibu chef.
Okay, mbele yenu kuna plate mbili. Plate mbili lakini ni dish moja. Achana na mambo ya garnish, tunachotaka ni chakula. Tuko sawa? Hiyo ni stuffed chicken with kilichokuwepo ndani ni ujuzi wenu. Tunataka kujua kilichokuwepo ndani ni nini, mahitaji yapo gengeni, mnaruhusiwa kwenda pale baada ya chef judge kuwaruhusu. Utatest sahani hii ya upande huku, ufeel kile kilichokuwepo, uangalie vizuri. Tunataka kuona sahani itoke kama ya kwetu.
Ndani ya dakika 30 iwe imekamilika. Sawa eh? Na mta make only one plate kama ile ya upande wa kule. Sawa eh? So karibuni mbele mpate kuangalia kuonja.
Namwombea dua mume wangu apambane sana, awe jasiri. Hakuna kitu kizuri utakipata tu kirahisi. Kitu chochote lazima upambane. Kwa hiyo kikubwa apambane, asichoke, asitishike na kitu chochote ambacho kipo mbele yake.
Mdogo wangu, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Inshallah utafanikiwa kwa sababu nakujua una nia na utapata. Biiznillah.
Mimi natumaini atapita. Matumaini yangu makubwa sana atapita, na huwa namuencourage sana kwamba toka ameanza kushiriki yeye ni mshindi, sio mshiriki.
Ikatokea nimeshinda katika msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko, kwanza familia yangu najua itafurahi sana, hasa mume wangu, maana anaamini mimi ni mpishi mzuri.
Yangu yupo, yeye asijisikie vibaya mdogo wake nimemwangusha. Nitajitahidi kufuata ushauri wake ambao huwa ananipa before. So nitajitahidi kufuata, na wakati yeye yupo nikiwa namwangalia nitakuwa napata idea mpya. Idea ambazo yeye anazitumiaga mwenyewe.
So nitafanya kitu kizuri.
Dakika 15 zimebaki.
Kwanza najisikia furaha kwa sababu napika mbele yake, japo huwa ninapika mbele yake mara nyingi nyumbani. Kwa hiyo natumai leo nitakomaa.
Dakika 3. Dakika 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Yes, mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, hii ni Mkali wa Jiko msimu wa tatu, na tupo tunaendelea na mchakato wa kumsaka mkali wa jiko kwa msimu huu. Kama unavyoweza kuona, washiriki walikuwa wamepewa task na chef pamoja na chef judge pale, wakaweza kuwafahamu kwamba ukumbuke kwamba wapo kwenye danger zone, kwa hiyo walikuwa wamepewa task na sasa wameweza kukamilisha. Ni muda sasa wa kuweza kufahamu ni kwa kiasi gani wameweza kutimiza yale malengo ambayo judges waliweza kuambia wayatekeleze. Ukumbuke mwanzoni kabisa waliwaonyesha mfano wa kile ambacho wanapaswa kukitengeneza. Sasa wameweza kukidhi ambavyo majaji wanahitaji, mimi sifahamu. Twende kwa majaji waweze kutuambia, je, dishi lao la mwanzoni na ile ambalo washiriki wametengeneza yanafanana ama kuna mtifuano? Sasa ni zamu ya majaji. Karibuni muweze kutuambia sasa mambo yalikuwaje.
Okay. Task ya leo ilikuwa ni kurudia pishi alilolipiga judge ambaye yeye alitengeneza stuffed chicken. Lakini tulitaka kujua baada ya kutest hiyo stuffing ya ndani, kila mmoja ajue ni stuffing gani. Naomba Mohamed, sahani yako.
Baada ya kutesti chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa sisi tutesti, nilikuta ndani kuna cheese na kuna mchicha.
Okay.
Yes, kwa hiyo stuff yangu ndani nimestaff na mchicha na cheese, lakini nimeiserve na mchicha kidogo na sweet corn ikiwa na sauce ya mushroom sauce.
Okay, I'm gonna ask you this. Nakuuliza, hii ya chini ndio sauce ama sauce ni pamoja na hii uliyomwagia kwa juu?
Hapana, ya chini ndo sauce, ni mushroom sauce.
Okay.
Hiyo ya juu ambayo nimeweka mchicha na sweet corn na vitunguu nimefanya as a company, pia inatumika kama garnish.
Okay, na hii sauce umeitengenezaje?
Hiyo sauce nimeanza kwa kusotea mushroom, yani nimekaanga, nikaweka, nimeanza kwa kuweka butter, nikasotea mushroom, nika add maziwa, then nika add cornstarch kidogo kwa ajili ya kunipa uzito. Ndio sauce yangu nimetengeneza hivyo, nimeiseason na black pepper na salt.
Okay.
Okay, umeielezea vizuri kama vile ulivyofanya, lakini kuna utofauti looks, alafu umeona sosi yako the way ilivyo, kulikuwa kuna tofauti baina ya sosi ile iliyopita pamoja na hii. Kwanza imekuwa nzito zaidi, alafu mimi nilistuff mushroom pamoja na spinach na cheese. Na nilistuff pamoja kwa ndani.
Quick onion.
Yes, wakati naandaa ile mchicha nilisort pamoja na oil. And wakati wa kusort nilisort na oil, sio butter. Butter ilikuwa kwenye sauce. Right?
Sawa.
Alafu sauce pia ilikuwa ina onion, mushroom na cream. Maziwa yapo kwa sababu unataka kutengeneza bechamel, lakini yes, lakini tulitengeneza cooking cream and sokoni zilikuweko pale.
Corn was corn flour was there.
Sawa.
Asante.
Alright, thank you. Rudisha sahani yako. Musa, tuambie kuhusu stuffing yako ya ndani kwanza.
Okay, sawa. Staff yangu ndani nimestafu, staff yangu ndani nimestafu spinach, mushroom na cheese.
Spinach, mushroom na cheese.
Cheese.
Okay. Na kwenye sauce?
Sosi nimeanza nimetia butter, nikasauté onion kidogo, nikatia nikasauté na mushroom, nika-add milk and corn flour,
Okay. Okay.
Okay. Ndani umestuff
spinach, cheese, mushroom.
spinach na mushroom. Okay. Sawa. Mimi nilifanya hivyo pia, lakini mimi nilisort nikaipa taste kabisa ile spinach pamoja na mushroom, lakini wewe uli blanch, alafu baada ya kublanch ndio ukastuff, right?
Yeah. Nime blanch mchicha, nikasauté mushroom, baadaye nika season.
Mchicha haukusort, uli blanch.
Nime blanch nikautoa, nikatia salt na pepper na nikasauté na mushroom, baadaye nika stuff na cheese.
Season ya kuku.
Season ya kuku marination.
Marination ya kuku.
Marination nime mafuta, chumvi, salt, mafuta, chumvi, ginger and garlic kidogo.
Okay.
Okay, sawa.
Asante. Hawa, hii stuffing ya ndani ulitumia method gani?
Be. Method, nimechukua mchicha nikaublanch, nikauchop, mchicha na mushroom zote niliblanch nikachop, nikamaliza nika grate cheese nika stuff ndani.
Okay.
Kwenye kuku nilikuwa nisha marinate.
Umemarinate vipi kuku?
Nimeweka salt, pepper na ndimu.
Na sauce?
Sauce nilitaka cooking cream, lakini baada ya kukosa nimetumia maziwa, corn
Baada ya kukosa au baada ya kuiacha sokoni?
kuona.
It's right there.
Ziko kwa nne.
Okay.
Nimetumia maziwa, cornstarch, butter kidogo na mushroom.
Okay. Hizi you're supposed to remove them. Huwezi kusave. Hii ni tekniki ya jikoni ya kupika.
Stick.
Lakini ikifika kwa mlaji haitakiwi kubaki na kijiti.
Stick. Hii uli pan fry au uli deep fry?
Deep fry.
Uli deep fry. Okay, next time usi save stick. Sawa, alafu sosi imekuwa nzito, alafu sosi yangu ilikuwa na onions pamoja na mushroom na nilisort vizuri, alafu haikuwa heavy kama hivi, ilikuwa light. Asante.
Tayari washiriki wameshapika chakula chao na tumeona tuwaalike ndugu zao wawe mmoja katika watu ambao wataonja chakula siku ya leo, sio sisi majaji peke yao. Kwa hiyo watakuja kuonja, kisha kila mmoja atatoa komenti yake ya kila chakula mojawapo, lakini bila kujua chakula hiki ni cha mshiriki gani. Kwa hiyo tutawapa nafasi wote, kila mmoja aonje kila sahani ya mshiriki, na baada hapo kila mmoja atachukua komenti yake, na mwisho wa siku sisi kama majaji tutaangalia vile vigezo ambavyo sisi kwanza tunataka kuviwekea point, na mwisho kabisa upande wa taste na presentation tungependa kusikia mawazo kutoka kwa wao, na wao watakuja kuonja bila kujua kwamba hii sahani ni ya mshiriki upi. Na tumeweka hivyo kwa sababu wangejua hii sahani ya mshiriki upi, mtu anaweza kutoa comment na kumsifia mtu wake. Kwa ndio maana tumeweka hivyo iwe neutral.
Yes, mtazamaji, hii ni Mkali wa Jiko msimu wa tatu na tunaendelea. Sasa hivi tupo kwenye section nyingine, kama ulivyoweza kuwashuhudia majaji wameweza wao kuweza kupita kuchukua comment zao technical, zile zenye mambo ujuzi wa undani zaidi. Sasa leo mambo yako tofauti kidogo. Tuko na wageni ambao ni ndugu wa washiriki ambao walikuwa wanapika siku ya leo. Karibuni sana. Akasimama hapo, mwingine akaja akasimama kwa hapa hivi. Sasa nimewekea sahani hapa yenye hiki chakula dishi. Hichi kimepikwa na judges, sawa? Na wakawapa taski wale washiriki ambao walikuwa wanapika siku ya leo kutengeneza aina ya chakula kama hichi. Na jinsi ambavyo wamekisave, so mnaona?
Naam.
Yaani jinsi kilivyo hichi, wale washiriki waliambiwa watengeneze jambo kama hili. Sasa hichi hamuonji, hichi nimewaletea tu muone, and then sasa nitawaletea sasa kile ambacho washiriki wamefanyaje? Wameweza kupika. Sasa mimi sitataka mnipe hukumu, yani kwamba mjaji. Mimi nataka tu uniambie ladha ya chakula iko vipi, Muonekano wa chakula uko vipi, lakini cha mwisho utaniambia kama ni chakula kile cha mshiriki amepika unakipa asilimia ngapi. Basi. Sasa hiki ni chakula namba 1, sawa? Hiki ni cha mshiriki namba 1. Kwa hiyo unaruhusiwa kuonja. Utaanza bwana mkubwa hapa, utafuata wewe, utafuata wewe, alafu baada ya hapo sasa ndo nitaanza na maswali yangu ambayo nitatamani kila mmoja anijibu kwa kadiri ambavyo ataweza. Sawa? Karibu kaka. Okay, bwana mkubwa wewe ndio ulianza, nitafurahi pia nikianza na wewe. Nataka tu niambie presentation ya hiki chakula na kile ambacho majaji walikileta iko vipi?
Ya,
Kuna mfanano kidogo ama ni kidogo tofauti?
hakuna mfanano, lakini naona ubunifu, kwa sababu jaji anaweza akalaniliwa kaeka cha kwake, lakini nawe unaweza ukalaniliwa ukaeka kitu tofauti. Sio lazima uendane sawa na jaji, lakini chakula kinatakiwa kiwe the same.
Vipi kuhusiana na ladha?
Ladha naona iko vizuri.
Iko vizuri.
Yeah.
Kwa mfano kama wewe ungekuwa labda ni jinsi nilivyokuuliza mimi, hiki chakula na kile cha jaji, kile cha jaji hicho unakipa asilimia ngapi kwa kulinganisha?
Kwa kulinganisha hiki nitakipa 90%.
90. Okay, na impressive. Dada yake na Musa, hebu na wewe tuambie kwa upande wako umekionja hiki chakula and then sasa na wewe tuambie muonekano wa hiki chakula na kile ambacho nilikileta mwanzoni kabisa cha majaji, tofauti yake kuna mfanano wowote?
Mfanano mi naona upo. Mfanano upo. Labda ndio hiyo kachumbari tu sijui ndo salad, lakini mfanano upo.
Ndio tofauti yake. Okay, vipi kuhusiana na ladha ya chakula?
Ladha ni nzuri.
Ladha ni nzuri.
Ni nzuri sana.
Chakula cha kwanza na hichi, kama ukiambiwa uvipe asilimia, hiki unakipa asilimia ngapi?
Kwa 95%.
95. Okay, au sababu ndugu zenu mnasema asilimia kubwa kubwa. Basi na wewe malizia hapa tuambie.
Hapana.
Tukianza na muonekano, muonekano mzuri, hata kama umepishana kidogo na ule wa mara ya kwanza,
Ndio. Kuna mpishano lakini umeona.
ni kidogo tu, lakini kila mtu ana ubunifu wake. Anakuambia mchele ni mmoja, mapishi mengi. Kwa hiyo yeye ameona huo ubunifu wake.
Ni ubunifu wake. Asilimia ngapi unakipa hiki chakula?
Asilimia naweza kukipa 95.
95. Huyu ndio mshiriki namba 1 na hichi ndicho ambacho ndugu zake wameweza kukiona. Tunaendelea, bado hatujamaliza, tunakuja na mshiriki namba 2. Sawa? Okay. Tunaendelea. Mkumbuke kwanza ile mzigo wa kwanza nilouleta ule wa majaji, ule ndo mfano wetu, sawa? Sasa tunaenda kwenye hatua nyingine, lakini sasa mara hii nitaanzia katikati hapo kwa dada yake na Musa. Hebu tuambie kwanza unaonja and then baada ya hapo tutaendelea. Umekubali? Okay. Tuanzie na dada hapa. Hebu tuambie kwa muonekano wa hiki chakula na kile cha judge ambacho umekipika. Kwanza tu kwenye muonekano kinafanana ama kama ni tofauti wake labda pengine tuambie. Muonekano kwanza.
Muonekano kinatofautiana.
Inatofautiana. Vipi kuhusiana na ladha yake?
Ladha ni tamu sana.
Ladha ni tamu sana. Okay, pengine unaweza kukipa asilimia ngapi kwa maana ya ubora?
99.
99. Okay. Bwana mkubwa?
Muonekano uko tofauti, lakini nimeona ubunifu zaidi.
Okay. Kwa asilimia pengine ungeweza kutuambia?
95.
95. Umepanda kidogo asilimia 5. Ladha yake iko vipi kwa upande wako?
Ladha iko vizuri.
Iko shwari. Dadangu. Hebu sasa na wewe tuambie kwa upande wako.
Kwa muonekano mzuri, kinavutia na chakula pia ni kitamu sana.
Muonekano wa hiki chakula na kile ambacho nilikileta mwanzoni cha majaji uko vipi? Kinafanana?
Muonekano unapishana, haufanani, lakini pia muonekano wake sio mbaya.
Unapishana. Sio mbaya.
Ni mzuri.
Lakini uko tofauti lakini sio mbaya. Okay, huyu ni mshiriki namba 2 na tumeweza kupata. Umempa marks ngapi huyu?
Huyo nitamuongeza maksi 2, 97.
97, 99, 95. Mambo yanazidi kuwa mambo. Hayo ndio mambo ya Mkali wa Jiko na huyu ni mshiriki namba 2. Sasa tunaenda kumalizia mshiriki mmoja. Ukumbuke kwamba hawa watu wapo kwenye danger zone. Anahitajika mmoja tu ambaye leo ataungana wenzake kuunganisha ikawa top 4 na kuja na mshiriki wa mwisho, sawa? Okay. Okay, kama tulivyoanza, hebu tuambie presentation kwanza umeionaje?
Muonekano ni mzuri.
Ladha ya chakula chake kiko vipi?
Ladha ya chakula nimeona kidogo chumvi imeshuka.
Chumvi imeshuka. Asilimia ngapi unampa huyu kijana aliyepika hilo dishi?
Nimpe 90.
90. Ndugu hapo katikati, presentation kwanza imekaaje?
Muonekano naona wa kawaida, no? Kuhusu ladha nzuri,
Percent ngapi kwa huyu kijana?
huyu 95.
95. Okay, mmeanza kushuka. Okay, naambie na wewe kaka mkubwa hapo mambo yanakuaje hapo? Presentation ya chakula hicho imekuaje?
Bado still naona ubunifu.
Ubunifu ndio, mzee wa ubunifu.
Yeah. Kwa sababu unaweza ukawa unaenda huku ukapita njia nyingine, lakini mwisho wa siku ufike.
Ila unafika. Kwa hiyo presentation umeikubali.
Presentation nimeikubali.
Ladha yake imekaa vipi?
Ladha na yenyewe bado iko vizuri.
How many percentage?
Pasenti nampa 92.
92. Okay, sasa nawashukuru kwanza kwa hiyo hatua ya kwanza, tunaenda hatua ya pili, sawa? Okay, nakuja na hii mizigo yote hapa, wewe si utoi, unauasha kwanza. Okay. Sasa watu wa haya, hili ni group ambalo lilikuwa kwenye danger zone, si ndio? Na wote mmeonja vyakula vyao na vitu kama hivyo. Wewe si unamfahamu mke wako vizuri? Akipika si unafahamu vizuri? Sasa nitaanza na mmoja mmoja. Katika hizi sahani tatu, hebu tuambie chakula cha mke wako unahisi ni kipi kati ya hivi ambavyo vimewekwa vitatu hapo?
Yeah.
Hichi hapa ambacho kina nyanya nyanya na pamoja na Okay, safi sana. Wewe pia unamfahamu mdogo wako. Unamfahamu mdogo wako jinsi anavyopika, jinsi anavyohangaika na jiko siku zote, pengine na huenda wewe ndio umemfundisha. Hebu tuchagulie, unahisi dishi gani hapa ndo linamwakilisha mdogo wako au ni lipi kalifanya kapika siku ya leo? Okay. Ehe, hichi ndio umesema mdogo wako amepika, sio? Hey, hey. Mzee mama, hebu ngoja niseme kwa hapa, pengine naweza kana mziba ziba. Sasa hebu niambie. Wewe si yule bwana mkubwa ni mume wako, unamjua vizuri. Na maufundi ya jikoni unayajua vizuri. Au pengine ndio mnashirikiana kwa pamoja kutoa vitu. Hebu katika hizi sahani tatu, hebu guess chakula cha mume wako kitakuwa ni kipi hapa ambacho amekipika siku ya leo?
Mtihani kweli.
Mtihani kweli kweli. Lakini ndio nyinyi mnafahamiana vizuri kuliko hata mimi.
Tuchagulie na wewe kama wewe.
Nahisi ni hichi.
Nahisi ni hichi. Kwa hiyo hii sahani huyu amesema cha mdogo wake, huyu amesema ni cha mume wake. Bwana mkubwa huyu kasema ni hichi cha mke wake. Hichi kwamba hakina mtu, sio? Hichi hakina mtu. Hichi hapa hakina mtu. Basi hichi labda ni cha kwangu kama nyinyi mnakimbia. Yes.
Huenda ikawa.
Huenda ikawa. Okay. Mtazamaji, hii ni Mkali wa Jiko msimu wa 3 na tulikuwa na session hapa kuweza kuangalia ubunifu kwa jicho la walaji wa kawaida kuhusiana na kile ambacho walikifanya washiriki ambao wapo kwenye danger zone, lakini hao unaona hapa mbele ni ndugu zao. Sasa kila mmoja ameweza kunipa asilimia zake, namna ladha ya chakula alivyokiona, presentation ilikuwa vipi, na kila mmoja ameweza kutoa maksi zake. Mimi sina la ziada, niwashukuru sana kwa muda wenu. Naamini sasa ni zamu ya wale ambao wana ujuzi zaidi technical waweze kutuambia hatua zinazofuata zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana. Asante.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey.
Hello dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Okay. Kutokana na task ya leo, sisi kama judge tulikuwa na nusu points na relative pia walipata nafasi pia kutoa points zao. That means kila mshiriki amepata points sehemu mbili. Nadhani mko wenyewe mnasikia kila mmoja alitolewa marks yake na relative wake, kwa sina haja ya kurudia points walizotoa ama marks walizotoa relatives. Tutaenda kwenye marks za majaji. Baada ya kupatikana zilijumlishwa pamoja na zile marks za relative, Tuka divide by 2 na matokeo yake ni kama yafuatavyo. Kwanza niwapongeze kwa kufikia hatua hii. Ni majasiri mpaka kufikia hapa, na anaweza kusema kwamba mmejitahidi sana sana sana, and we are very proud kuwa nanyi katika msimu wa tatu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Ni wapishi wazuri na imani huko mtakapoenda mtatuwakilisha vyema. Okay, here's the moment of truth. Ni mmoja ndio atakayebaki leo na wawili wataaga mashindano. Hawa, unaweza kubaki tu hapo hapo. Tunasikitika kukupoteza msichana wa pekee katika mashindano haya. Kutokana na point zako hautaendelea na next stage.
Asante kushiriki.
Kwa upande wangu kupoteza nafasi hii haikuwa katika nafasi ya mashindano. Hii ni katika moja ya ndoto zangu. Kwa hiyo kidogo inauma, lakini ndo mashindano ya hivyo. Na nategemea hichi nilichopata ni Mungu, haya ni majibu ya Mungu. Mungu amenipa kile ambacho ni sahihi kwangu. Kushiriki kwenye mashindano hayo kwangu haikuwa rahisi, kutokana nilikuwa na challenge nyingi sana. Sasa hivi nipo chuoni Muhimbili kimasomo, nina research ninafanya, nina mtoto mdogo na mtoto mwingine pia nyumbani. Hayo yote lakini mume wangu aliamua kunisupport, familia yangu, mama yangu, kila mtu aliamua kunisupport. Hiyo inanipa picha kwamba ni jinsi gani mwanzo hawakuwa wakinielewa, lakini mpaka hapo naona ni jinsi gani watu wamenielewa, wamenisupport, wameelewa nini nataka. Kwa hata kama nimeshindwa, lakini at least sasa hivi kila mtu anajua kwamba mapishi ni yana thamani gani kwangu.
Okay, tumebakia na Musa pamoja na Mohamed. Ni mmoja tu ndio utakayepata nafasi ya kwenda kutimiza top 4. Mohamed, pole, hujaingia kwenye top 4. Musa, hongera.
Kwanza nichukue fursa hii kwa kuomba radhi kwa jamaa na marafiki ambao walikuwa wanawakilishwa na mke wangu.
Nimejisikia vibaya, maana chakula nimeonja kitamu, kizuri, lakini katika mashindano lazima apatikane mshindi mmoja. Kwa hiyo haimaanishi kwamba amerudishwa au ameishia njiani kwamba hajui. Mpaka hapo alipofikia ni mshindi, na pia mimi nimefurahi hata hapo alipofika, kwa sababu kuna wengi ambao wameishia njiani.
Namshukuru sana mke wangu kwa kujaza fomu pia na hata kuniruhusu kukaa huku kwa kambi muda wote, sio kazi rahisi. Nampongeza, nasema shukurani zifike kwake mke wangu kipenzi. Asante mke wangu. Haya ni mashindano, hatuwezi wote tukawa washindi. Kwa hiyo momenti zote zilizokuwa zinatakiwa kutokea leo nilikuwa nimejiandaa nazo, aidha kuvuka ama kutokuvuka. Cha msingi na cha kushauri, nawaombea dua waliobaki, washikaji wangu wote wanne, najua wataenda kuniwakilisha kuwa washindi.
Mohamed na Hawa, we had a great time with you. We feel proud to mentor you na tunatarajia mema na mengi mazuri kutoka kwenu huko mnapoenda. Chef, anything?
Yeah, mimi nawatakia kila la kheri. Haya ni mashindano, mwisho wa siku lazima mshindi mmoja apatikane. Mbeleni pia kuna kipengele kinafata kwa watu wanne waliobaki. Kwa hiyo Ni nafasi pia ya kujifunza kwamba tulifanya mistake gani. Nasisitiza kila siku, sikiliza unachoambiwa. Mistake yenu inaweza kuwa kutosikiliza vizuri. Mlipewa nafasi na chief judge, una test unachokifeel alafu ukafanya, lakini baadhi ya vitu vilikuwa tofauti kabisa. So mimi kwangu mimi nyote ni washindi, lakini kwa sababu anatakiwa mtu mmoja, inabidi lazima tuchague mtu mmoja. Hongereni sana, lakini hongera sana Musa.
See you next episode.
Yes, mwisho wa siku haya ni mashindano, ni maneno yake Chef Abakari kiagana na wale washiriki wawili ambao wameshindwa ama wameweza kuishia katika hatua hii, ambao kumbuka kwamba walikuwa kwenye danger zone, lakini alikuwa anahitajika mtu mmoja tu ambaye ni Musa, amepata nafasi ya kusonga mbele kuingia kwenye top 4. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba top 4 inaundwa na vijana wa kiume watupu. Kwa misimu miwili iliyopita hakukuwahi kuwa na kijana wa kiume aliyewahi kuingia hata kwenye top 4, lakini mara hii mambo yako tofauti. Msimu wa tatu tuko na vijana wa kiume ambao wameweza kuingia kwenye top 4. Sasa wao wanachuana wao kwa wao. Na swali moja ni kuulize tu kwamba hapo nyumbani umetumia unga wa Azam siku ya leo? Kuna PPF, kuna HBF, lakini pia kuna unga za aina mbalimbali za Azam ambazo wanazitumia kwenye matumizi yao ya nyumbani ya kila siku, kwenye chapati, donati, keki na vitu vingine kede kede. Sasa mimi nakukumbusha tu kwamba lazima uwe na unga ambao unakusaidia wewe kwa ajili ya wewe na familia yako kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini pale jikoni unagesika na Leges ama mambo yanaenda vipi? Na kukumbusha tu kwamba ni lazima pia kuwa na mtungi wa Leges kuhakikisha kwamba unakuwa salama, kwa maana ya kwamba lazima utumie gesi asilia kuepuka athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mimi ni Suleiman Omari na ndo kwanza Mkali wa Jiko inaendelea, tupo kwenye top 4, mambo yanazidi kuwa mengi.